Martin, umependeza. Kwanza tuambie leo nani amehusika?
Ni Martin Kadinda as always, lakini nimetengeneza koti kutoka Wedding Solution. Wanapatikana Sinza Bamaga pamoja na panaitwa nani Mugabe pale.
Wiki iliyopita ilikuwa birthday yako na ulisherehekea ukaanzia Bagamoyo na ukaja Dar, lakini pia ushawahi kusema wewe sio meneja Wema ukaonekana. Kuna nini hapo?
It was my birthday. Mimi na Wema ni ndugu sasa. Tushafanya kazi kwa almost miaka 7, tunaenda mpaka 10. Kwa hiyo tumeshakuwa ndugu. Haiwezekani kana shughuli yangu ni yeye asionekane au yeye akana shughuli mimi nisionekane.
Birthday yako alivaa nguo ambayo ilizua utata kidogo. Tuambie Martin, umeshindwa hata kumfikiria Wema kwa hilo?
Nadhani Wema ni binadamu na ana akili zake timamu na most of the time media zinamwangalia. Kwa nadhani kila jambo ambalo analifanya mwenyewe anakuwa ashafikiria kitu gani kinakuja mbele yake. Kwa hiyo ukiniambia niliongelee nitakuwa nakosea. Kwa sababu yuko hapa, nadhani ukimuuliza maswali anaweza kukupa jibu zuri zaidi.
Tasnia ya mitindo imekuwa na watu wengi lakini imepoteza thamani sana. Tunaona kuna tuzo ziko Nigeria lakini wabunifu kutokea Tanzania hamna, wako models. Kuna nini hasa kinaendelea kwenye tasnia ya mitindo?
Nadhani ni kila jambo lina wakati wake. Kuna kila upepo kuna wakati na wakati. Na Nigeria wenzetu wameanza muda mrefu sana kufanya kazi za mitindo. Kwa hiyo sisi kuwafikia Nigeria sio leo sio kesho. Ila tayari ukitaka kuangalia, mkiongelea mbunifu bora anayetoka Afrika Mashariki ni Martin Kadinda. Ukiangalia Pan African designer anatoka Tanzania ambaye ni Mustafa Hassan. Kwa most of the time tunafanya vizuri lakini bado hatujaweza kuwa na nguvu hasa kutoka kwa sponsor au donors wa kuweza kuendeleza tasnia ya Kitanzania. Wanasema kila jambo inatakiwa kwanza kufanya research ya kuweza kuligundua. Kwa bado nafanya research. Naogopa sana kusema nitatoa kesho kesho kutwa alafu mwisho wa siku ikaingia kwenye soko na isifanye vizuri kama bidhaa nyingine. Kwa sababu nataka kuangalia kuna Watanzania wengi wamezindua bidhaa zao hapo katikati lakini hazifiki mbali kwa sababu tayari zinakuwa zikufanywa research. Kwa for me nataka nikitoa brand yangu iwe ambayo ina nguvu ya kusimama duniani, sio Tanzania au kwa East Africa peke yake. Yes.
Ni bidhaa zipi ambazo utakuja nazo, kwa sababu unajua kila designer ana collections kubwa. Kwa upande wako una kitu kipi? Ni kitu gani ambao watu expect kutoka kwako?
Wabunifu wako wengi Tanzania. Unachosema leo Martin, kwa sababu bado sijakikamilisha, kisha akifanya mtu mwingine nitashindwa kulalamika. Kwa hiyo naomba tuviache kwanza mpaka vitakapokuwa tayari.
Kuna mtu yoyote ambaye umemvalisha usiku wa leo?
Hapana, Martin Kadinda kamvaa Martin Kadinda mwenyewe.